Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nataka nikupe faida. Faida kwa wewe ambaye ulioteseka kwa muda mrefu kupitia maradhi ya sihiri, yani uchawi unaotembea katika mwili, muwasho unaotokamana na kichawi, fangasi zinazotokamana na kichawi, maradhi ya tumbo yanayotokamana na uchawi, maradhi ya bawasiri yanayotokamana na uchawi, kichwa kinachotokamana na uchawi, na kufungika katika mawasiliano ya kichwa. Mwanadamu kuota ni jambo la kheri sana, pia ukawa uoti, ndoto zinazotokamana na uchawi. Nakupa faida ndugu yangu, chukua thalathat na abyadhi. Thalatha na abyadhi ni mayai ya kuku mweusi matatu. Chukua kitunguu chekundu, chukua vitunguu vitatu vyekundu, vikatekate, tia katika sufuria. Chukua mayai yatie katika sufuria yakiwa yako vile vile, yani hayajavunjwa, sawa. Alafu baada ya hapo chukua kivumbasi kidogo, tia mule. Utaniletea majibu shekhi, kama ulikuwa unawashwa, kama ulikuwa na maradhi ya changu ya tumbo, maswala umefungika na umefungika ni umefungika hata ujauzito upati, unasumbuliwa na kipanda uso mara kwa mara, ndoto za ajabu ajabu, na masuala mengine ambayo kama hayo nilikwambia kuhusiana na kufungua na rahsi ya ndoto, yani kuota. Ni dawa hii itakwenda kukufungua ndugu yangu, kama una uchawi wa macheketu, wanga, maepe, anakusibu kukuchukua wewe kila siku, kukufanyia hasada, kukupa maradhi haya niliyokuambia. Chukua dawa hii thalathat na abyadhi, chemsha ndugu yangu, upate lita zako tatu, maji hayo tumia kunywa, wallahi utaniletea majibu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kifungo chochote kinachotokamana na uchawi kitaondoka.